Kama mnavyoona hapa nyuma yetu tuna jengo la kisasa ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 2.6, na hiyo yote ni kazi ya serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli, kwanza mimi nimshukuru tena Mheshimiwa Rais. Unaona jengo zuri hili limekamilika na idara zote za halmashauri ya wilaya Monduli zipo hapa. Kwa hiyo watumishi wote wa halmashauri hivi tunavyozungumza wako idara ya elimu, elimu sekondari, elimu msingi, idara ya fedha, idara zote zote za halmashauri zipo hapa. Kwa hiyo ni unaona jinsi gani zamani mtumishi mwananchi anakuja anaanza kuuliza hivi idara ya elimu iko wapi, hivi idara ya yani iko wapi? Sasa hivi idara zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani wananchi wamesogezewa huduma sehemu moja. Kwa kweli sisi hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa hii aliyoifanya.
Na nichukue fursa hii pia kuendelea kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuwa ilitupatia fedha za kujenga jengo la utawala la halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli. Jengo hili limegharimu takriban bilioni 2.75. Fedha zote hizi ni fedha za serikali kuu. Tunaishukuru serikali sana kwa jambo hili. Jengo hili limekamilika kwa asilimia 98, imebaki asilimia ndogo tu ya kuweka mifumo ya michache, lakini sasa tunalitumia toka tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023 tulianza kulitumia. Watumishi wamefurahia kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo jengo hili limeongeza ufanisi wa watumishi, wanawahi kazini na wanaendelea kuwepo kazini kwa sababu mazingira ni mazuri na yanapendeza.
Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kwa ugumu sana katika jengo dogo ambalo liko upande wa juu, lakini baada ya serikali kutujengea jengo hili, kwanza ufanisi umekuwa mzuri kwa sababu huduma zimekuwa karibu. Hakuna ile ya kusema unakwenda mbali mara unakwenda kule na kule. Sasa hivi huduma ni hapo kwa hapo, unaingia mlango kwa mlango, unapata huduma, unaondoka. Kwa hiyo imerahisishia hata wananchi, anapokuja anapata huduma kirahisi na anaweza kuondoka akiwa amefarijika. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa jengo hili, limeboresha huduma kwa kweli.
Pia changamoto zilikuwepo katika jengo lile ni usalama wa watumishi katika utendaji kazi, kwa sababu yalikuwa ni majengo ya zamani. Yalikuwa ni majengo ambayo yalikuwa yanahatarisha usalama kwa sababu yalikuwa hayaendani na viwango vya usalama mahali pa kazi kama inavyosisitizwa na WCF. Lakini kwa upande wa watumishi pia ni jengo salama ambalo linaendana na vigezo vya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa maana ya usalama. Watumishi wapo mazingira salama ya kufanyia kazi kwa sababu miundombinu yote muhimu imezingatiwa. Kwa mfano, miundombinu ya watu wenye changamoto ya ulemavu ipo kwa ajili ya kufikia ofisi zote zilizopo kwenye jengo hili.
Jengo letu kwa sasa limekamilika, japo kuna finishing ndogo ndogo kama mifumo ya tehama, mifumo ya umeme kidogo, tuko mwishoni. Kuna miundombinu ambayo inawasupport watu wa aina zote na pia idara zote zimeweza kujumuishwa kwenye jengo hili. Kama mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, ninaishukuru serikali yetu kwa kutuwezesha kupata jengo hili, kwani limeweza kurahisisha huduma, kwani mara ya kwanza idara zilikuwa zinafanya katika majengo tofauti tofauti na maeneo ya mbali, hivyo kufanya huduma zinaenda polepole, ila kwa sasa wananchi wanaweza kupata huduma katika eneo moja na kwa urahisi.